Mambo zenu sasa, mkoaje? Gai, mi si nilisetiwa ati nikutafuta job. Kuna demu akapeana namba yangu kwa rafiki yake ati ni kazi alikuwa ananitafutia, na si kazi. Wanaseti watu hiyo time ya kusema ati wanatafutia watu job. Imagine nilipeana namba yangu, huyo demu akapeana namba yangu kwa rafiki yake, tukaelewana, ananipeleka kazi saa 5. Ilikuwa on Tuesday usiku, sio kazi nilikuwa naenda on Wednesday saa 5. Huyo demu ndio tulikuwa tumeelewana. Saa 9 usiku maskari ndo wao, eh, na hivi naelekea Kenya, but hii watu wenye wanaseti watu na hii kulia watu wanalia, watu watalipa, sio rahisi. Watu wanalia huku deportation, wamesetiwa, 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 na ukiangalia sasa ni kusetiwa juu watu ni wengi, watu ni wengi huku deportation sana, wanaenda home. Sasa niko airport tunaelekea home, eh. Hii kusetiana, Wakenya hatupendani, mtu anajifanya anatafutia mtu mwingine job, kumbe anamseti, eh. Ni kubaya sana, ni kubaya. Kama Mkenya mwenzako anaweza kukuseti kisa kwa urafiki na ma CD, eh? Hey, nilishangaa, eh, nilishangaa sana. But haina neno na venye sijablokiwa, sikukuwa na mambo mengi ati nimeshikwa ma fingerprints ama nimepigwa picha za macho. Niko sawa, ni miezi kidogo tu unaingia, unaweza rudi na free visa ama nini. Nitafute mtu sasa nichangamkie mambo na kurudi safari. Hey, watu wana roho mbaya. Hey. Mkuwe rada, mkuwe rada, mkuwe rada sana mtu wangu, hata kama unatafuta job ukuwe rada kabisa. Ama hawa watu wanajifanya anakuja kwa accommodation. Kuna wengine waliletwa, demu alikuja tu usiku ati ni accommodation anatafuta. Usiku wake polisi ndio hao, eh, wakarambwa watu tano.
We watu wangu, wacha niwaambie manzee, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Kama kuna serikali haitakangi mchezo, ladies and gentlemen, ni serikali ya Qatar. Oh my God. Qatar hakunanga ati ukishikwa ati sijui unapelekwa deportation, sijui nini, sijui ticket, sijui embassy, sijui confirm. My friend, embassy, my friend, hakunanga kitu kaa embassy. Qatar ukishikwa unapelekwa deportation, unalala huko, wana prepare ndege ni gani iko next, unatupwa ndani. Ukishatupwa ndani, ladies and gentlemen, unaenda hivyo hata kama ulikuwa na slippers. Qatar hakunanga ati mambo ati na nini. No. Qatar Airways, my friend, ni za serikali. So hakuna vile wanaweza ati sema ati oh, wanangoja ati sijui nini. My friend, hivyo venye uko Kenya hakuna mambo na mchezo. Wewe unacheza nini? Serikali ya Qatar, my friend, let me tell you, wakati makemboi walianza kutoroka, wanatoroka, wanatoroka, hakuna vile serikali ingefanya, iliterminate hizo visa zote za wasichana wa nyumba, na hakuna msichana wa nyumba anaweza kuja huku. Wengi wanakujanga huku, wanakujanga na visa za housekeeping ama cleaners, lakini ati house girl sijui, oh, hakunanga hizo, hakunanga, hakunanga. Mtu yoyote anakuja hapa anakuja na stakabadhi tofauti sana, document zenye mtu anakuja nazo ni tofauti. Saa hii unasikia fununu ya kwamba serikali ya Kenya kuna vile imeongea na serikali ya Qatar iweze kufagia wasichana wote makemboi wako hapa. Wakishaisha wote, sasa ndio itaanza sasa kutoa sasa tena visa sasa, kwa sababu shida ni wale madalali na wale wanawake wenye wana host hao wanawake, sababu hao wanawake wakimalizwa hakuna vile makemboi watakuwa na nini mahali wa kupali pa kukaa, so wanajaribu kumaliza. Ebu tusikize audio next. Kuna jamaa hapa hivi analia, jamaa Mkenya kwa hapa Qatar analia. Demu yake, huyu ni demu yake amesafirishwa huyu ni demu yake. Sasa jamaa anaona watu. Hebu tusikie huyu jamaa anasema nini, ladies and gentlemen. Oh my God, Jackson hapa guys. Hebu twende nalo guys, twende nalo.
Faith, mambo vipi? Cheki, usikaribishe demo yoyote mgeni anakwambia, ama demo akupigia simu anakwambia anatafuta kazi, awe kabila yoyote, ama mtu akwambie na rafiki yangu sijui umtafutie maskani akae. Ah, usijaribu kabisa. Nasikia huyu mtua huyu, nasikia ametuma mademu maspai huku Qatar, nasikia ametuma na Saudia pia ametuma, wamekuja huku kama masiati. Sasa wanadili kuregesha watu Kenya. Nasikia kitu kaa hiyo ndio nasikia sasa hivi, anajifanya demu, anatafuta kazi, unaona, kumbe ni Spy. Habari ndio hiyo, umedundiwa kwingi sana mpaka hata yule demu wangu ameenda pia. Yule nilikuja naye wakati ule, ule mwingine yule ameenda.
So guys, mmeweza kujisikilia vile boyfriend wa huyo dem amejam. Oh my God. Imagine dem yake amesetiwa. Oh my God. The reason why huo jamaa amekasirika, let me tell you, wale watu mna watch hii video, let me tell you, hapa Qatar. Hapa Qatar kuna dry spell. Kuna dry spell. Hapa Qatar madem ni nadri sana. Na ukiona umeangukia dem hapa Qatar, unafaa kucherish huyo dem kwa sababu ya nini? Wale mademu wazuri wazuri wenye kwa contract, my friend, hawananga biashara na Wakenya, wanasemanga Wakenya ni wastingy. Ile kitu mademu hawaelewangi ni kwamba hao wanaume wako hapa, mazingira ya hapa, kazi za hapa my friend, na hii joto iko hapa, hauwezi fanya kazi ulipwe na shida na uende tu waste hiyo do kwa wanawake. Au wanaume walikuja kutafuta hizi do ndio wainvest wapi? Mtaani. Mtu atafuta hata kaplot aanze kujenga, ndio at least hata akipatana na dem ile siku anatoka hapa wa kwenda life poa. Lakini mademu wanatakanga chalia spend kwao, unaona? Ndio kwa maana unaonanga mademu wengi wana date maoga. Oh my God, mademu wetu wengi wana date maoga. Na the only option hao wanaume wanakuanga nayo ni hawa mademu makemboi. Hawa mademu makemboi ni watu wenye wanaelewa, wanawaelewanga, unaona, kwa sababu wako na shida kama zao. That's why unaonanga hawa mademu saa zingine hata wakitaka kuendea kitu kwa duka wanakutuma, mnafanya nini, wanakutuma. Yaani unakuwa ni kama wewe ndio unawa protect, wewe ndio protector wao, unaona? Na wakati sasa unaona mtu kama huyu amekuwa kwa mafuta, amekuwa akienjoy nini, hajawahi kuwa na dry spell, alafu sasa demu yake ameenda, lazima ashtuke, unaona? Lazima ashtuke. So guys, mimi si ati nawaanika ama naanika hii story, nawachanua kwa sababu nawapenda. Mimi nikionanga watu wazuri wakifanya kitu, unaona, lazima niwaongelelee. Na ndio nikuwachanua tu, nimewachanua. So mchunge, kama kuna mademu wako hapa makemboi nini nini na mnanisikiliza na mko Qatar, ama kuna demu yote unajua ni kemboi na anakuanga Qatar, ambie huyo demu ajaribu kuavoid kwenda kwa accommodation. Kwa sababu saa hizi unaona mademu maspy ni wengi na wanaseti mademu wa Kenya, unaona? So you have to be very careful. Na unajua hapa Qatar kuna makemboi wa Nigeria, kuna makemboi wa kila kabila, kuna wa TZ, kuna wa Tanzania. Hapa kuna makemboi wengi sana hapa. Unaona? Lakini sasa unajua lazima watumie maspy, ndio hao maspy wajifanye makemboi, ndio watafute nyumba, ndio hivi hivi wakishapata hiyo accommodation ndio polisi wakuja wafanye nini? Wa raid. So guys, please be careful ladies, be careful. Naona, be careful kabisa. Be careful. So unajua kwanza sana sana ama demu mnaendanga kukunywa pombe nini nini, mnaendanga kufanya nini mastare mastare. Especially nyinyi tu ndio hata mnauza hao wengine kwa sababu ya nini? Hii kujiexpose sana kwa wanaume na kwa public. Nyinyi ndio mnafanya hata mademu wanajulikana mahali wanaishi. So mkijaribu kuavoid hizo starehe nini nini, wewe uende job. Kama uko job mahali na mkosani na boss, usikuwe unaendaenda nini kupumzika ati unaenda off. No, una risk life yako. Ndio huwezi jua hiyo mchana unaenda pale ama hiyo siku unaenda pale, huwezi jua asubuhi, huwezi jua hata watu wa plot wanasema nini. So guys, mimi sina ubaya na wachanua tu mazee. Kuweni careful mazee, kuweni careful. Kuweni careful. Kuweni careful kabisa. Juu sasa hawa majamaa watafanya nini? Mnaenda sasa watadua aje? Unajua venye kupata demu hapa Qatar ni ngumu. Kupata demu Qatar si mchezo. Na hawa mademu makemboi wanawapeanga tu bure. Hata makemboi wengi hata wanapikanga chakula. Unakuja unakuta tu chakula imeiva nini. So guys, we need to be very careful kabisa. Ama demu kabisa wanakuanga wapoa sana. Wengi wanakuanga wapoa. Lakini sasa shida ni sio wote wazuri. Miongoni mwao kuna wale wanawake wenye wanapenda vya bwerere. Hawa wanawake kazi yao ni kutombesha wanaume, let me tell you. Yaani hawapendi kazi. Mimi kuna makemboi wazuri wananiambianga Jackson, sijui nilijipata aje na hawa wanawake, sijui nilijipataje kukua kemboi. Hii kazi ya kemboi ingekuwa rahisi sana kama tungekuwa tunaishi wasichana wazuri wote, lakini sasa shida ni kuna wanawake my friend wenye huwa wanaleta wanaume mpaka kwa nyumba, wa Nigeria kwa nyumba. Wewe umetokea tu shughuli zako, unakuja unakuta wanaume yako kwa nyumba. Unaona? Nyumba mazee, ukienda kulalia kitanda mazee, kitanda inanuka tu tabia mbaya. Wanaume. Nyumba inanuka tu tabia mbaya, hata utandike unakuta ni wachafu. Yaani mpaka unashangaa. So wasichana wanapitia huku nje, wanawake wazuri huku nje wanapitia, wananiambia Jackson, mimi naomba tu Mungu manzee nifikishe target, mimi nirudi nyumbani. Hata better nitafute hata kazi mahali pengine. Ai, wanawake ni wabaya, wanawake, let me tell you.
Wanawake nao wanawake wabaya ndio wanaharibia wale wazuri. Mimi chenye nawaambia tu Wakenya, mimi sina ubaya, nimeona tu niwaletee hii ujumbe, mjipange, mjue ya kwamba mko targeted, lazima mchunge sana. Mtarudishwa nyumbani na mkirudishwa nyumbani mtateseka. Sahii Kenya sahii hakukaliki. Gava imeharibu kila kitu, sahii vitu zimepanda, kila kitu hakuna. Sahii hata wanaume wa mjengo sahii wengi wamefukuza mabibi, wengi hawana mabibi, wanawake sahii hawaolewi. Sahii kila mwanamke sahii hata wenye walikuwa wamekataa kurudi kukuja Saudi Arabia, sahii wanaomba tu Mungu wa hiyo Saudi Arabia, wanataka kujua hiyo njia.